Mtu wangu wa nguvu wa Geita TV, tunakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alitoa msamaha wa zaidi ya wafungwa 5,000 ya kuachiwa huru na kurudi uraiani. Zoezi la kuachia huru wafungwa hao limeendelea katika magereza mbalimbali hapa nchini, na mkoani Geita jumla ya wafungwa 227 wameachiwa huru na kurudi uraiani. Akizungumza baada ya kuachiwa huru wafungwa hao, mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel alisema haya.
Mwende na nyinyi vijana wote, sawa? Kajiungeni na vikundi. Mimi niko hapa kama mkuu wa mkoa, nipate taarifa zenu, nitachukua hata orodha yenu hapa, sawa? Kule mlipo, usipo kama kikundi wanakataliwa, mnitafute. Kuna vikundi vya vijana wanakopeshwa, muingie kwenye vile vikundi, mjiongezee, sawa? Kama ni cha kilimo mlime, kama ni cha ufundi, cha uzalishaji wa aina yote, mshiriki wote, sawa? Kwa hiyo ofisi yangu ipo kama mkuu wa mkoa, nitawapokea wakati wote kwa ajili ya kuwasikiliza, lakini sio kwenye nyumba hii.
Naye mkuu wa magereza mkoani Geita Bi Edith Mbogo alikuwa na haya ya kusema.
Naamini hamtarudi tena. Naamini hamtarudi tena. Nawatakia maisha mema, Mungu awasaidie, muende mkatimize kama sheria ya nchi inavyosema. Wiki iliyopita Kamishna Jenerali alikuja hapa gerezani na alisema maneno haya, akasema huko nje serikali inawasubiri kwamba muende mkaishi sawasawa na taratibu za nchi. Na mimi narudia maneno yale yale, muende mkaishi sawasawa na taratibu na sheria za nchi. Nawatakia maisha mema, muende mkaishi vizuri na familia zenu zinawangoja. Hatutegemei kwamba mtarudi tena gerezani.
Kwa upande wa baadhi ya wafungwa ambao wameachiwa huru na walipata nafasi ya kuzungumza na Geita TV.
Napenda kuipongeza serikali ya awamu ya 5. Kwa kweli imetuona humu gerezani. Msamaha wa mwaka huu nilikuwa mimi sitegemei kwamba tutatoka wengi hivi. Mimi napenda kuiahidi serikali na rais wetu. Mimi nafsi yangu mimi najutia sana. Sitarudi tena gerezani yani. Na namuomba sana Mungu anisaidie ili niweze kustahimili majaribu yatakayonikuta ili nisiingie tena gerezani.
Sasa hivi kwa watu ambao tumetoka gerezani tumeachiwa na msamaha huu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tutegemei. Alafu cha pili tunamshukuru rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi aliyoifanya, na ni ngumu kuachia umati wa watu wote kama huu Tanzania nzima. Sisi tunamuombea dua nyingi, tunaomba asife moyo. Sisi ni watu wake, tumetoka jela, tutaenda kufanya kazi hapa, kazi tu tunaona hilo tutaliimarisha.
Nimejifunza kupika mandazi, ushonaji wa mashuka, kufuma shanga, hereni, kila kitu tunajua humu.